Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke ambaye ni Yolo the Queen. Kiukweli Harmonize ananichanganya sana. Unajua ukipita kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story kule, kama nilivyokwisha kukuletea kwamba ameweza kuposti video akiwa na Rushaynah, wakiwa wanaimbiana, yani mapenzi moto moto kweli kweli. Lakini tena hapo hapo anamposti tena Yolo the Queen na kumsifia kweli kweli. Sasa kiukweli nashindwa kuelewa kwamba hii imekaaje hii, kitaalamu hii tunahitaji hii jamani. Kwamba Harmonize amekubaliana nao wote, kwamba bwana mimi natoka na nyie wote, au imekaaje? Kwa sababu anawachanganya kweli kweli. Anaposti Yolo the Queen, anamposti Rushaynah. Posti Yolo the Queen, anamposti Rushaynah. Kwa hiyo kiukweli ni hatari mno. Kwa vile yeye ni Muislamu, inaruhusiwa kuoa wanawake wawili. Kwa maana yake inawezekana ameshawapa shule kwamba bwana mimi nawapenda wote, sasa tutafanyaje? Na mimi pia ni Muislamu, dini yangu inaruhusu. Kwa hiyo mambo ni bulbul. Ameweza kumposti Yolo the Queen katika hilo post ambalo naliona hapo. Harmonize ikaweza kuposti hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Anampenda kweli kweli Yolo the Queen, na kitu kikubwa ambacho anakipenda kutoka kwa Yolo ni kwamba shape ambalo yuko nalo, Harmonize anadai kwamba hajawahi, licha ya kwamba yeye anapenda wanawake wenye makalio makubwa, lakini hajawahi kupata mwanamke mwenye makalio makubwa kama Yolo the Queen. Anasema kwamba huyu mtoto bwana kiukweli ndo mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta kwa kipindi kirefu sana. Ni kama tu ambavyo ilivyo kwa Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Kevin pia alisema kwamba kwa muda mrefu alikuwa akitafuta mwanamke wa kumfaa, na baada tu ya kuwa amemwona Hamisa Mobetto kiukweli alivutiwa naye sana hata kabla hawajaonana. Na anasema kwamba moyo wake uliridhika zaidi pale ambapo alionana, na akasema kwamba huyu ndo mwanamke niliyekuwa namtafuta kwa muda mrefu sana. Sasa hata Harmonize pia ameweza kuthibitisha hilo kwamba Yolo the Queen ndo mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu sana. Aina hii ya wanawake ndo Harmonize anadai yeye kiukweli alikuwa anatafuta kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo maana yake sasa hivi huwezi ukamwambia kitu kuhusiana na Yolo the Queen akakuelewa. Unaona bwana, ni anampenda kweli kweli, lakini pia anadai ndo sampo zake ambazo anazihitaji kuishi nazo katika maisha yake, wanawake wenye makalio makubwa. Sijui Harmonize kaona nini kwa hawa wanawake wenye makalio makubwa, lakini mwanamke wake ambaye alifunga naye na ndoa kabisa wa kwanza alikuwa hana makalio haya makubwa, Sara. Hakuwa hana haya makalio makubwa, na baada tu ya kuwa ametoka pale ikatokea tetesi kwamba yuko kimahusiano na mwanadada Nicole Joyberry, na amefungiwa ndani kwa takriban wiki nzima. So kuanzia pale Harmonize akabadilika kabisa. Akaja Kajala Masanja, kina Feza Kessy, wakaja hao, mara yuko na mwanadada nani yule, oh, msahau jina lake, yule mwigizaji ambaye alicheza naye kama Video Vixen, msahau jina lake bwana. Lakini ndo hivyo, wanawake anabadilisha sana, alafu wenye mashepu makubwa. Sasa hivi yuko kwa Yolo the Queen. So ndo najiuliza kwamba ni kitu gani ambacho alikigundua kwa hawa wanawake wenye makalio makubwa. Na akaona kwamba du, kumbe nilikuwa nimechelewa bwana. Yaani hawa wanawake hawa ndo sasa wanaonifaa. Sijui ni kitu gani ambacho Harmonize kakipata huku kwa hawa wanawake. Na hapa Harmonize kapost hiyo picha na kuja tu na kusema kwamba all been looking for, kwamba hiki huyu mwanamke ndo kila kitu nilichokuwa nakitafuta kwa kipindi kirefu katika maisha yangu. Akaja akasema kwamba ila Harmonize jamani, kwa kupenda wanawake wenye kwamba wa namna hii ajambo aisee. Kwamba bwana Harmonize kwa kupenda wanawake wenye mashepu ni hajambo. Yani hapo aisee, hata umpige umuue kwa mwanamke kama huyu, anakuambia kwamba aisee, mimi hapa ndo nimefika, nimeoza. Nasema kwamba sometimes wanawake pia wembamba wana utamu wao, lakini kwake yeye wanawake wanene ndo first priority. Endapo labda wote wakisha duniani basi Atakuwa na wanawake ambao ni wembamba. Lakini kwa sasa hivi kiukweli anapenda Fatima Tilio. Unaona bwana, na sio Slim. Unaona bwana, anapenda zile Fatima Tilio. Naoma kweli kweli. Huyu hapa akaja akaandika kwamba, akaja akasema kwamba huyo sasa ndo atakoma, atamkumbuka Kajala Masanja Mnyoranda kwamba Wanyoranda anawajua huyo. Anasema kwamba hataamini, wekeni hii comment, weka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema kwamba Wanyoranda wana vitu vyao ambavyo wakisha kupiga matukio yao basi utanyosha mikono juu. So huyu hapa anasema lazima Harmonize atamkumbuka Kajala Masanja kwa sababu Wanyoranda sio watu wazuri. Yakaja akasema kwamba akigombana na mademu zake ndo anamkumbuka huyo. Kwamba Yolo the Queen bwana yupo kwa ajili ya mpunguzia maumivu Harmonize pale ambapo anakuwa anagombana na mademu zake. Na by the way, Yolo the Queen alikuwa Tanzania juzi hapa na alikuwa kwa Harmonize akakaa kama siku mbili alafu akaondoka. Kwa hiyo manake Harmonize tayari kashaweka mbegu zake pale kwa Yolo the Queen. Usije kashangaa unaambiwa Yolo the Queen bwana ana ujauzito wa Harmonize ukashangaa. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa ni Rushaina ama Yolo. Yeye akaja akasema ndo nimekaa hapa nawaza kwa sababu kwamba sio Harmonize, wanaume wote tofauti na kuja malengo yetu. Huyu akaja akasema huyu dem changu doa ana haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ndo atamuhonga hadi nyumba ya urithi. Akaja akasema mbona unamkomalia sana mke wa Haji Manara? Haya bwana, kwamba Harmonize kama yuko na Yolo kwa nini anamkomalia sana pia mke wa Haji Manara? Lakini sio mke, ni ex-wife.